Naitwa Profesa Peter Masawe, ni makamu mkuu wa chuo cha Stella Maris Mtwara, ni upande wa taaluma. Leo hii tumekuja kuweka sahihi katika kitabu cha kumbukumbu ya kupotelewa kwa mpenda wetu Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli. Kwetu ni simanzi kubwa na kwa taifa kwa ujumla. Kimsingi tu ni kwamba kihistoria ukiangalia sana, hakuna serikali ya awamu yeyote tangu tumepata uhuru iliyoweza kuleta maendeleo makubwa kama aliyeleta Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Kilichonileta leo ni kuja kusaini kwenye daftari la maombolezo, lakini pia yani nimekuja kwa maombolezo zaidi ya Mheshimiwa Rais wetu Magufuli. Kwa nini ninaomboleza? Kuna mambo mengi yametufanyia. Mtwara tuna bandari, tuna soko la Chuno, tuna hospitali ya rufaa na mambo mengi tu ameyafanya mazuri ya kusema sisi, yani sijui nisemaje, sijui. Ina maana tulikuwa na dhahabu lakini dhahabu leo imetupotea na hatuwezi kumpata rais kama yule. Sijui na sidhani. Ila upande wa pili nasema Mama Samia pia amechaguliwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kipindi hiki ambacho tumepata taarifa kwamba rais wetu amefariki, ni kipindi cha majonzi makubwa sana kwa watu wote, hasa sisi wajasiriamali wadogo wadogo ambao tulikuwa tunamtegemea kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine, kwa sababu alikuwa ni rais ambao alikuwa anatupigania. Ametupa vitambulisho ambavyo tulikuwa tuna uwezo kwenda sehemu yoyote tukafanya biashara na tukajulikanika na tukapewa heshima tofauti na miaka mingine iliyopita. Na pia alikuwa anatupigania katika hali mbalimbali sisi wajasiriamali wadogo wadogo, yaani kutupa ile thamani kama kile kitu ambacho sisi tunafanya kina thamani sehemu zote. Na alikuwa anatupa moyo wa kupambana kwa sababu muda wote alikuwa anatuhamasisha tufanye kazi na pia tumuombe Mungu katika kazi zetu.
Labda wito wangu kwa Watanzania ni kwamba huyu mtu Mungu alimleta kipindi hiki kutuonyesha jambo fulani. Sasa tujifunze kutoka kwake na ili kumwenzi yale aliyosimamia na kuyapigania, sasa sisi wenyewe tuyaendeleze. Wanasema alikuwa mtetezi wa wanyonge. Nadhani sasa ni wakati wa Tanzania kuondokana na unyonge.